Jina lako Yesu ni tamu kuliko
Yesu anarudi, bado kitambo kidogo, Yesu anarudi. Sasa kama Yesu anarudi, Yesu alitupa agizo. Yesu alitupa agizo akasema, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe, kwa kila mwanadamu atakayeamini na kubatizwa ataokolewa, lakini asiyeamini jina lake Yesu atahukumiwa. Kwa tuwaambie watu wasije wakahukumiwa, waweze kuokolewa, waweze kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Jina la Bwana libarikiwe. Mataifa yote yaweze kumkiri Yesu kwamba ni Bwana. Kuna sehemu zingine hawamjui Yesu kabisa, wamebeba miungu ya babu zao, wanaabudu kwenye miti, wengine wanaabudu maandazi, wengine wanaabudu kwenye mito mikubwa, wengine wanaabudu vyakula mbalimbali, wengine wanaabudu makaburi. Kuna nchi zingine habari za Yesu kwao hawazifahamu, wanazisikia kwa mbali, hawafahamu Yesu. Kwa jinsi hii tunayo hamu na shauku kuipeleka Injili kwa mataifa yote, maana Bwana Yesu alivyokuwa akiondoka akasema mpaka Injili ihubiriwe kwa mataifa yote, ndipo ule mwisho utakapokuja. Injili ihubiriwe kwa kila mwanadamu, ndipo ule mwisho utakapokuja, ndipo Yesu atakaporudi. Mpaka Injili ihubiriwe kwa mataifa yote, asije akawepo wa kujitetea kwamba mimi nilikuwa simjui Yesu, sikusikia, sikuelewa. Kwa hiyo lazima Injili ihubiriwe kwa mataifa yote, ndipo Yesu atakaporudi kuja kuchukua kanisa lake. Tunayo kazi kubwa kuyafikia mataifa yote. Sisi ndio tuliopewa dhamana hii ya kuhubiri Injili katika ulimwengu wote, na kama tumepewa sisi tuliookoka kuihubiri Injili, basi ni wakati wetu sasa wa kutumia nafasi tuliyo nayo kuihubiri Injili, watu wamjue Yesu, waache dhambi, waache maovu mbalimbali. Nyakati hizi ni nyakati za siku za mwisho, kama Biblia ilivyosema kwamba siku za mwisho zitakuwa nyakati za hatari. Sasa huyu Roho Mtakatifu lazima afanye kazi pamoja na sisi. Tembea na Roho Mtakatifu wakati wote, zungumza na Roho Mtakatifu, usifanye mambo peke yako, fanya kila jambo na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni nguvu na uweza na mamlaka. Roho Mtakatifu ni Mungu, na Mungu alituachia Roho Mtakatifu ili awe msaada kwetu sisi katika maisha yetu yote tutakayokuwepo hapa duniani. Tunashinda ni kwa sababu ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndiye anayetuwezesha kushinda majaribu mbalimbali. Pasipo Roho Mtakatifu hatuwezi jambo lolote, lakini tunayofanya mambo yote ni kwa ajili ya uweza wa nguvu zilizotujilia sisi mara tu tulipomkiri Yesu na kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Ninakusihi sasa, kila muumini ninakusihi, tembea kifua mbele kuihubiri Injili, siku zimekwisha. Ihubiri Injili pasipo kukoma, waambie watu habari za Yesu. Bwana Yesu asifiwe.